Nafasi ya kuisimamia klabu ya Yanga, maslahi yake yote yako kwa wanachama, hayako kwa mtu mwingine. Tunaamini kwa kauli ile ya President wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi ni kwamba kitakachotokea, tunasubiri majibu, yatakuwa ni kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans, hakuna kitu kingine.
Ili wananchi mcheze, mnataka nini haswa?
Yale ambayo tumewaagiza, inawezekana kwamba aidha bodi ijiuzulu, kama wao hawawezi kujiuzulu basi wachukue hatua ambazo kwenye kanuni na sheria zipo. Kama sisi tuna makosa basi watuchukulie makosa yale kwamba ni sheria na kanuni nataka aidha kutushusha daraja, kutufukuza
Hakuna namna
John,
nchini, kutuondoa Tanzania.
nyingine ambayo nyie mtacheza.
Wao kama kanuni zinawaruhusu kutufukuza hata Tanzania, sawa, inshallah.
Hakuna namna yoyote ambayo itawafanya nyie mcheze.
Kwenye kauli ya injinia
Hakuna kauli nyingine ya busara sijui nini fair play, hakuna. Yaani ni aidha bodi ambayo hatuna imani nayo itoke madarakani, waendelee na shughuli zingine, kwa sababu sio lazima shekhe. Kwani wewe unataka kuniambia mwenyekiti wetu Mguto yeye kazaliwa kwa ajili ya kuwa mwenyekiti wa bodi tu ya ligi basi? Kabla ya hiyo kazi alikuwa na shughuli zake zingine, anaweza akaendelea na majukumu yake mengine, Almas Kasongo the same hivyo hivyo, yani sio lazima. Kwa hiyo sisi tumesema hatuna imani na hivi. Ile bodi ya ligi imeshawahi hata kutusahau kutupangia mechi ya ligi kuu, umesahau nyinyi? Yaani wao wanaulizwa kwa nini Yanga wacheze, wanasema tumesahau kuwapangia. Yaani hao watu wao wa kweli wa kuendelea siku wana imani nao. Hatuwezi kucheza huo mchezo kama wale wapo. Kwa hiyo tuliowapa dhamana ni viongozi wa Yanga. Wameenda kutuwakilisha vizuri, alhamdulillah, wametoka, wameona faida ya wanachama wao kuwepo hapa na wametushukuru kwa uwepo wetu hapa, lakini kubwa kuliko lote ni kwamba tumewachagua, tuna imani nao na lile ambalo wameliamua ndani tuko sambamba nao.
amesema moja ya vitu ambavyo amezungumza ni kutafuta suluhu ya hili jambo, lakini pia Young Africans kusikilizwa kile ambacho wanakilalamikia. Kama mashabiki na wanachama, hii mnaipokeaje kwamba suluhu inatafutwa, lakini pia kile ambacho mnakilalamikia kinasikilizwa?
Yes, lazima watusikilize kwa sababu tunachokilalamikia sio kitu cha kijinga, ni kitu chenye mashiko, ni kitu kikubwa ambacho kwa binadamu yoyote wa kawaida lazima ashtuke. Scenario ambayo imetengenezwa kuja kuiondoa hii dabi isichezwe ni vitu vya kitoto sana vilivyofanyika. Haijawahi kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa timu mgeni katika hizi mbili kati ya Simba na Yanga mmoja akaja kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Hata kama kanuni inaruhusu, ni kitu ambacho kilitengenezwa. Basi sawa, kanuni inaruhusu, kwa nini usifuate taratibu? Taratibu hawakuzifuata. Wamekuja hapa, meneja wa uwanja na taarifa na wenyewe wanakiri hilo, bodi ya ligi likiri hilo hadharani. Lakini kubwa kuliko lote, taasisi ya klabu ya Simba kupitia kwa msemaji wao wametoka kuzungumza jana wakisema kwamba ni kweli walikuja na basi la mabeberu na wazee wachawi, sio wazee washirikina, wazee wafupi walikuwa wanazungumza hivyo. Kama taasisi kutoka kwa msemaji wao wamezungumza kwa kauli ile, ina maana hawakuja kufanya mazoezi. Mbuzi anakuja kufanya mazoezi hapa ndo anacheza mechi kesho yake. Yaani kila mtu ajiulize, kwa sababu kazungumza Ahmed Ally, kazungumza CEO wa Simba kwamba hapa kweli walikuja na mabeberu, walikuja hapa uwanjani kuja kufanya umma hapa. Mabeberu anacheza mpira. Shekhe, sisi tunachokilalamikia kina mashiko na tunaomba kamati hiyo wizara ya michezo itusikilize ilifanyie kazi jambo letu.
Hamna busara. Wakati wa busara ndani ya nchi ushapita. Wa busara ndani ya nchi ishapita. Ndani ya nchi kilichobakia sasa hivi kwenye mpira ufate kanuni na sheria. Ujue mpaka leo hizi busara ndio unafanya mpira wetu uwe chini. Mpaka leo hizi busara ndio zinasababisha mpira wetu uwe chini. Nimetizama jana tunaambiwa tumepanda. Tupo nafasi duniani 106 kwa mambo ya busara busara. Sasa tukienda kwenye kanuni nchi itapanda. Kama wewe kiongozi wa shirikisho unaona kosa unalo wewe, achia ngazi, ondoka.
Kwa mimi nadhani ifikie hatua sheria na kanuni ifuatwe na tusipende kutumia hizi mambo za busara. Kuna siku itakuja kuwaumiza watu na watu watalalamika, kuna watu watapoteza maisha, kuna kwa kutumia hizi busara. Kwa mimi nadhani sheria na kanuni ikisimamiwa kama inavyotakiwa, basi mpira wetu utakuwa utafika mbali na mwisho wa siku tutakuwa na ligi bora kuliko hii ambayo tunaisema kwamba ni ligi bora ambayo refa wake ni mmoja anayeenda kuchezesha AFCON, refa Arajiga peke yake, alafu unaitem ligi ya Tanzania kuwa ligi bora namba 4 barani Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani tusimamie sheria na kanuni.
ili tuwe na ligi bora halali.
Kauli hii ya rais wenu mmemsikia hapo, amewaambia kwamba ninyi ndio mmempa dhamana ya kuiongoza klabu, kwa hiyo muendelee kusubiri. Inawapa faraja kiasi gani?
Inatupatia faraja kwa sababu sisi wanachama na mashabiki ndio wenye timu, wale tumewapatia mdhamana. Endapo kiongozi yeyote wa Young Africans atajitokeza akakubali busara, maana yake anarudi kwenye kauli ya Karia kwamba hao viongozi wao wanaotaka bodi ya ligi jiudhuru, wao wako smart. Ina maana wao pia hawa Young Africans wakikubali busara watakuwa wamethibitisha kauli ya Karia kwamba hawako smart. Watatupisha, then tutatafuta watu watakaokuwa wako smart ili tuweze kusimamia sheria na kanuni.
Pengine nini
Mnaweza kuwapata hao watu smart wa kuongoza kwa pengine?
Wanapatikana. Kozi mimi nadhani hakuna mtu ambaye ni smart zaidi. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini hayo mapungufu yanakuwa katika engo ipi au na wakati gani, au yanakuwa yana wingi kiasi gani, au yanapanua uwigo kwenye mpira kiasi gani. Leo hii tunawalalamikia marefari. Ni kwa nini tunawalalamikia marefari ili hali dunia nzima marefa wake ni wabovu? Dunia nzima marefari wana mapungufu. Ni kwa sababu inapokuwa inachezwa mechi moja, matukio tata yanakuwa mengi, alafu refari unaangalia reaction ya refari unakuta ni ya kawaida sana, haimuumizi. Kwa hiyo unakuja kutem kwamba huyu refari hatustahili kuwa naye, au anachezesha mechi kwa kufuata matakwa yake na mapenzi yake, ili mradi tu ile klabu aliyokusudia ishinde inakuwa imeshinda. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tusimamie sheria na kanuni. Shukrani.